Hii ni mechi ambayo pressure yake iko chini sana. Tumezoea kuona dabi hizi wakati fulani pressure inakuwa kubwa, lakini mpaka sasa kama imepoa sana. Mnadhani nini kimechangia mpaka sasa dabi kupoa?
Mimi naona tofauti, sioni kama dabi imepoa, lakini
Ila nataka niseme tuangazie pia kwenye maeneo ambayo sisi wenyewe tunatoka. Wewe ulikotoka Evans, alikotoka Magunga, alikotoka Jemedari, Hans, mimi pamoja na wewe, vipi huko mtaani hali ipoje?
Mi kule pamepoa.
Maana inawezekana anakotokea Juma kumepoa, lakini kule kumepoa siku zote anakotokea Juma.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuona ajabu sana, lakini
Kwa Juma anatokea.
atataja mwenyewe, lakini anakotokea ndio kumepoa, kwa sababu hata mimi pia na makazi kule.
Ah, sasa wewe si unajua mpaka kumepoa jamani, na ukujui bado. Wapi? Wapi? Watu wanataka kujua Juma anakaa wapi. Kwani Juma ni nyara?
Atajieleza mwenyewe bwana. Siwezi kumsemea.
George, hapajapoa.
yeah, kwa hiyo mchezo una mwamko mkubwa na ukiangalia umuhimu wa mchezo huu kwa maana kwamba Simba anahitaji kukusanya alama katika huo mchezo, lakini pia Young Africans naye atakuwa anahitaji kupata alama katika huo mchezo, na hata ukiangalia matokeo ya michezo takriban mitatu iliyopita, Simba kupata matokeo mazuri kwenye hizo mechi zilizopita, na kwa usajili waliofanya na namna timu yao ambavyo inaendelea kuimarika, wanatamani kuona kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kutokea kwenye huo mchezo.
Ndio.
Lakini pia Young Africans na wenyewe wanatamani kuendeleza ubabe katika huo mchezo. Kwa hiyo si mchezo ambao unaweza kusema morali iko chini, morali iko juu, na labda kwa sababu hatujahudhuria kwenye hizo kambi za wachezaji. Lakini na kinacholeta mwamko mkubwa zaidi kwenye huo mchezo ni ukiangalia upande wa Simba Sports, wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba hawakuwahi kucheza kwenye hii michezo ya dabi. Kwa hiyo watakuwa wanatamani kucheza kwa mara ya kwanza baadhi yao na kuprove ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya. Kwa hiyo si mchezo ambao una mwamko mdogo. Kwangu mimi naona ni mchezo ambao hamasa yake iko juu, labda tu ni tunatofautiana ku observe mimi nakotoka na watu wengine ambako mnatoka, ila mimi ninachokiona ni kwamba morali ya huu mchezo iko juu sana.
Nije kwako sasa Hans.
Yeah.
Mechi iko mbele sasa, ni siku moja imesalia. Kuelekea mechi, yes, siku moja tu imesalia kwa maana kesho tu.
Na tutakuwa uwanjani Juma.
Lazima bwana, hii mechi
Eh?
Mimi sitakuwepo uwanjani.
tunakosaje bwana?
Fanya mpango wa cappuccino basi.
Kwa nini? Lazima pale uwanjani lazima tupate hivyo vitu. Nani ni favorite kwenye mchezo huu?
Well. Au nadhani kwa miaka 3 iliyopita tunakwenda kuwa na dabi ambayo itakuwa na ushindani zaidi. Unajua, ukitazama miaka 3 iliyopita Yanga wamekuwa wanamnyanyasa sana Simba, na takwimu zinaonyesha katika mechi 13 zilizopita kati ya Simba na Yanga, Simba amefanikiwa kushinda mechi mbili tu.
Ndio.
Mechi mbili tu katika 13 zilizopita. Unaweza ukatazama si matokeo mazuri ambayo Simba wamekuwa wanapata kwenye dabi. And then nenda katazame dabi 5 zilizopita, utagundua Simba amepata matokeo mara moja.
Ndio.
Umeona eh? Lakini dabi 3 zilizopita Yanga ameshinda zote mfululizo. Kwa maana msimu uliopita home and away Yanga ameshinda, lakini pia game ya ngao ya jamii finali Yanga amefanikiwa kushinda. Kwa hiyo hizo takwimu zinakuonesha kwamba Yanga amekuwa bora zaidi na hashindi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wana quality. Wana wachezaji wengi ambao wamekaa pamoja kwa muda mrefu, wana kocha ambaye ni tactician mzuri, anajua jinsi ya kuapproach games zenye pressure kama hizi hapa.
Yeah.
Lakini wachezaji wao wamekuwa competitive enough kuweza kutoa matokeo ambayo ni sahihi zaidi. This time Simba wanaingia wakiwa wanataka kuondoa uteja. Yani unajua wamefungwa sana na uwezo wanao wa kumfunga Yanga this time, kwa sababu wamesajili wachezaji wengi wenye quality. Lakini ukitazama kuna idadi ya wachezaji ambao wana experience, wamecheza hizi mechi kwa muda mrefu. Kwa mfano ukimtazama mtu kama Shomari Kapombe, anajua nini maana ya dabi, Zimbwe anajua nini maana ya dabi, lakini Shemalon tayari amecheza dabi nadhani kama 3 hivi, umeona msimu uliopita, lakini pia ngao ya jamii, kwa hiyo naye anajua nini maana ya dabi.
Ndio. Ndio.
And then watu kama kina Fabrice Ngoma wanajua nini maana ya dabi, umeona hao ni wachezaji wenye uzoefu. Lakini kuna idadi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Simba. Wengi wao huko walikotoka hawajashinda vikombe vikubwa, na inawezekana hawajakutana na mechi zenye pressure kama hii hapa. Kwa mfano Debora Fernandes Mavambo ni aina mchezaji ambaye anahitaji kuonesha ulimwengu kwamba naye ana quality ya kwenda kushinda vikombe. Mtu kama Kagoma, yes, amekuwa anacheza na Simba na Yanga, lakini hajacheza mechi yenye pressure na ushindani kama ambao wanakwenda kukutana this time.
Ndio.
Watazame wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua. Jean Charles hajatoka ASEC wala San Pedro, ametoka Stella Abidjan, umeona Stella Jam, I mean, ni timu ambayo ya kawaida, daraja la kawaida, umeona eh.
Ndio.
Watazame watu kama kina Ateba, nao wanahitaji kuthibitisha ulimwengu kwamba wanataka kushinda, lakini viongozi wa Simba nao ni kama wamechoka uteja. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na dabi ambayo itakuwa na ushindani sana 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 this time. Ukiniuliza nani ni favorite kwenye makaratasi, Yanga wana kikosi kizuri kuliko Simba, lakini always dabi ni dabi, Juma. Unajua dabi inaanza kuchezwa nje ya uwanja kabla ya uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana wewe ukaona quality ndani ya uwanja afu nje ukazembea, wenzio wakaja kukuovertake wakakufunga. Kwa hiyo dabi huwa ina mambo mengi sana. Ndio maana hata timu ikiwa ni mbovu ikiingia kwenye dabi, yani ustabili unachojua wewe, kwa sababu wachezaji wote huwa wanatana, wanajua dunia inatazama pale, kila mchezaji anatoa performance kwa 100%, so unakuta mechi ishakuwa ngumu zaidi. I think ni mechi ambayo kwangu mimi nadhani inaweza ikaamuliwa kwenye midfield, katikati ya uwanja. Mtu ambaye atakuwa na umiliki mkubwa katikati ya uwanja anaweza kuwa na nafasi kubwa sana kuweza kushinda mechi.
Ndio.
Najaribu kutazama mtu kama Khalid Aucho kwenye midfield ya Yanga, tayari ana experience, lakini Yanga zaidi wanamtumia kama defender. I think ni eneo ambalo mwalimu anajaribu atatakiwa kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Aina ya football ambayo Yanga wanacheza this time ni kwenye 4-3-3. Khalid Aucho huwa anabaki kwenye zoni ya 8 as a single six. Kama anafanya hivyo dhidi ya Simba ambao wana Jean Charles Ahoua kwenye zone 14, lakini wana invite mawinga wao kuingia ndani na kutengeneza idadi ya namba 10 watatu, and then Yanga wanaweza kuwa na wakati mgumu sana unless tumuone mtu kama Max Nzengeli anafanya zile movements zake za uongo za kuja kujoin kwa Khalid Aucho wakati timu inatoka nyuma kwenye phase ya pili, ili wakati Yanga wanatoka nyuma basi kwenye midfield kuwepo na idadi ya namba 6 wawili. Lakini kama anamuisolate Khalid Aucho kama ambavyo alifanya kwenye mechi iliyopita ya mwisho ambayo Yanga walishinda goli 4, nikumbusha Chamazi dhidi ya Pamba.
Dhidi ya Pamba.
Unajua ile ni game ambayo no, dhidi ya KMC, achana na iliyopita.
Ah, okay.
Dhidi ya KMC muda mwingi sana Khalid Aucho alikuwa isolated katikati ya uwanja.
Ndio.
Kama anafanya hivyo, nadhani watakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo kuna namna Max Nzengeli anatakiwa kuwa anaingia kwenye lile eneo, kwa sababu Mudathir Yahya basi muda wote anafunga safari kwenda mbele kushambulia zaidi, kujoin kwa kina Stephane Aziz Ki, akina Chama, akina Pacome. Kwa hiyo ni eneo ambalo Yanga wanatakiwa kuliangalia zaidi, lakini Simba nadhani ni eneo ambalo nao watakuwa wanaweka macho kujaribu kupata nafasi za kupata chochote kitu. Simba defense yao kama itamkosa Abdulrazak Hamza, kwangu mimi ni pigo kubwa sana, kwa sababu kijana amekuwa na perform vizuri sana, yuko aggressive, ni moja kati ya mapasa wazuri sana. Chamou Karaboue kwangu mimi bado hajaonesha.
Ngoja na Anse tulimkata Ahmed kutokana na mtandao na amerudi sasa. Ahmed bwana.